Wapendwa wafuatiliaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa ibada ambazo zitakuwa ni ibada ambazo watajutia sana wale ambao walizipuuza katika maisha yao ni ibada ambayo ameitaja Mwenyezi Mungu wazi kabisa katika Qur'ani pale aliposema, na toeni katika yale ambayo tuliyokuruzukuni kabla hayajamfika mmoja wenu mauti, akasema, ewe Allah, nipe muhula, nipe fursa ili nipate kutoa sadaka na niwe miongoni mwa wanaotenda wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajibu hawa, na Mwenyezi Mungu siyo mwenye kuakhirisha nafsi yoyote ile inapofika wakati wa kufa kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, ana khibra, ana experience kamili ya yote yale ambayo mnayoyatenda. Alikuwa na kuona pale unapokuja kunasihiwa, toa, jenga msikiti, kuna sehemu fulani wanataka maji, kachimbe kisima, una mirundo ya pesa, una akaunti moja Switzerland, una akaunti moja Amerika, una akaunti moja sijui wapi, una mirundo ya dhahabu nyumbani katika maakaunti yako, lakini ulikuwa unapuuza na unawadharau na unawacheka na unawafukuza wale ambao wanakuja kunasihi toa. Sasa umekuja kuomba fursa ya kutoa na unalia, unataka angalau upewe dakika moja ili urudi usaini cheki ya mali zako zote, usaini saini tu, muda wa kutia saini ya cheki moja tu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, nafsi yote ile haiakhirishi kufa wakati unapofika wakati wake wa kuchukuliwa roho yake. Kwa hivyo kuna vilio vingi ndugu za Uislamu kwa wale ambao Allah mtukufu aliwajaalia mali katika maisha haya, lakini wakapuuza, hawakutoa. Allah mtukufu anatuambia kwamba wao sasa hivi wanaomba wapewe muhla, fursa ndogo kabisa, ili watende mawili, fa asaddaqa wa akun minas salihin, nitoe sadaka na niwe miongoni mwa wale ambao wanaotenda mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoakhirisha nafsi. Hawa watu ndugu zangu Waislamu walikuwa wanadharau kutoa sadaka, pia walikuwa wanawadharau watu wema, wanacheka ndevu zao, wanacheka niqabu zao, wanacheka mandhari au madhahari ya sunna ambayo walikuwa wamejipamba nayo. Lakini sasa ndugu zangu Waislamu wamejua thamani ya utoaji, wamejua uzuri wa kuwa na wema, wa kuwa na wale ambao wanaona ni watu duni, hawana maana, maimamu, makhatibu, mashekhe ambao hawana maana. Sasa leo wanataka walipochukuliwa nafsi zao, wanataka ghafla eti wawe wao na wao watu wema. Walikuwa mabakhili, eti sasa ndio wamekumbuka kwamba kweli kuna utoaji. Na ajabu ndugu za Uislamu, hakuna kitu kingine ambacho walikumbuka katika wakati huo. Hawakukumbuka ibada zote, bali walikumbuka fa asaddaqa, kutoa, kwa sababu wamejua utamu wa sadaka. Mpendwa mfuatiliaji, toa ili Allah mtukufu akubarikie mali zako, kama alivyosema mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, Ibn Adam anfiq unfiq alayka, mwanadamu toa nikupe nyingine za kutumia kabla haijafika siku kaomba kwamba laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Allah ungeniakhirisha muda mfupi wa kutia saini cheki moja mali zangu zote. Lakini Allah mtukufu atuakhirisha. Na malizia ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatia upofu wale ambao walisikia mawaidha kisha wakapuuza, na watakuja kusema rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, ewe Allah kwa nini umenifufua leo kipofu hali ya kuwa mimi nilikuwa naona. Kadhalika atatka ayatuna, hivyo hivyo zilikujia ishara, mawaidha, nasaha, maoni ya mashekhe, lakini anasema Subhanahu wa Ta'ala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, ukajifanya kama vile umesahau. Wakadhalika alyawma tunsa, na leo vile vile unapuuzwa, unasahauliwa kama vile hauna maana kabisa. Ndugu zangu Waislamu, tutoe kabla haijafika siku tukaomba kurudi ili tupate kutoa mkono kwa mkono hadi peponi.